Karibuni kwa ajili ya kujifunza somo katika mlolongo wa masomo yetu, somo linalohusiana na lishe. Katika somo la lishe kuna vipengele mbalimbali ikiwemo kula kwa kiasi, upishi wa kiafya, uchaguzi wa chakula, yakiwemo pia na mmeng'enyo wa chakula pamoja na sheria zinazoongoza mmeng'enyo wa chakula. Katika somo la siku ya leo tunaangalia uchaguzi wa chakula bora. Ni mazingatio yapi mtu anapaswa ayafanye pale anapochagua chakula kifaacho kwa ajili yake mwenyewe? Maana yake somo linahusu chakula ambacho ni bora kwako wewe mwenyewe, na watu hawafanani. Kuna utofauti uliopo miongoni mwetu wa kijinsia, utofauti uliopo miongoni mwetu wa kiumri, utofauti uliopo miongoni mwetu wa kiafya, utofauti uliopo miongoni mwetu wa majukumu, utofauti uliopo miongoni mwetu wa hali ya hewa. Yote hayo ni mambo ya msingi kuyazingatia pale unapochagua chakula kwa ajili ya lishe yako. Somo hili ni la kuzingatiwa kwa sababu pasipo kuzingatia chakula kinachofaa kwa kundi fulani, panakuwa na madhara makubwa sana. Anasema kitabu kinaitwa Handbook of Health, kurasa wa 179 aya ya pili, anasema ni muhimu kuelewa viini lishe vinavyohitajika kujenga mwili wa mwanadamu. Jambo la kwanza ni muhimu kuelewa viini lishe au kwa lugha nyingine tunaita food element. Food element au viini lishe au virutubisho ni protini, fat, carbohydrate, protini na vitamin. Hivyo ndio tunaita viinilishe. Ni jambo la msingi kuelewa kwamba ni viinilishe vipi vinapatikana kwenye chakula fulani unachokula, kwenye nafaka fulani unayotumia, kwenye tunda fulani unalotumia, kwenye mboga mboga unazotumia, kwenye jamii ya mizizi unayoitumia. Ni muhimu kuelewa kwamba chakula fulani kina viinilishe vipi. Kufuatilia sio tu kile kinachojumuishwa viinilishe hivyo. Ni jambo la muhimu pia kufuatilia kwamba sio tu tunaangalia viinilishe kwa sababu chakula labda kina protini basi kinafaa kwa watu wote, au chakula kina vitamini basi kinafaa. Nasema pia bali pia kile kinachojumuishwa humo katika hali yenye kusharabiwa zaidi. Kwa hiyo kitu kingine cha msingi ni kuangalia chakula hiki kinaweza kikasharabiwa zaidi kwa mtu fulani, kwa sababu chakula fulani kinaweza ikawa bora na kinamnufaisha mtu anayefanya kazi fulani yenye nguvu, kikawa hakiwezi kumnufaisha mtu fulani anayefanya kazi labda ya kuketi, kwa sababu ni jambo la kuangalia. Au chakula kinaweza ikamnufaisha kijana kisimnufaishe mzee, kinaweza ikamnufaisha mzee kisimnufaishe mtoto au kijana. Na mahitaji muhimu ya kiuchumi katika harakati ya kujenga mfumo. Jambo jingine tunaangalia kuangalia mahitaji muhimu ya kiuchumi, jambo la msingi sana, kwa sababu Mungu tunayemsema ni Mungu mwenye hekima na Mungu mwenye neema, anawajali wote, umaskini na matajiri pia. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo wakati mwingine tunapochagua lishe tuangalie mambo ya kiuchumi, kwa sababu kuna vyakula vingine vinagharimu hela nyingi katika maandalizi yake, na hivyo kuto kumnufaisha maskini. Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia unapochagua lishe yako. Lishe yako ina mambo ya msingi kuchagua, ni mambo ya kuzingatiwa sana, kwamba lishe inatoka kwenye makundi fulani ya vyakula, lakini sio vyakula vyote vitafaa kwa ajili yako. Chakula kingine kinafaa kwako, kingine hakifai kwako, kingine kinafaa kwako, kingine hakifai kwa huyu. Jambo la kwanza katika kuchagua chakula unachotumia ni hali ya mlaji. Ni jambo la muhimu sana katika kuzingatia hali ya mlaji. Ni jambo la msingi. Mlaji ana hali ipi? Kwenye kitabu cha Christian Temperance And the Bible Hygiene, ukurasa wa 157 anasema watu wote hawawezi kula vitu vinavyofanana. Natolewa ushahidi kwamba watu wote hawawezi wakala chakula kinachofanana, kwamba kama mtu fulani anapendelea labda chakula fulani au tunda fulani, wote hawawezi wakala tunda hilo. Kuna mwingine hilo tunda halipendi. Baadhi ya nakala za vyakula zinafaa na nzuri kwa mtu mmoja, zinaweza kuwa na za kuzuru kwa mwingine. Inatolewa ushahidi kwamba baadhi ya chakula kinaweza ikawa bora kwa mtu huyu, inaweza ikawa labda tunda, tuchukulie embe, inaweza ikawa zuri kwa mtu huyu, lakini kwa mtu fulani likawa sio zuri kwake, kwa upendeleo wake. Anasema hivyo haiwezekani kufanya kanuni isiyobadilika ambayo itadhibiti tabia za ulaji za mtu. Kwa hiyo hakuna kanuni inayomwongoza mtu au watu fulani kwamba wale chakula fulani kama ni wali, wali tu, kwamba kama ni dini fulani, labda dini ya dhehebu fulani, chakula chao labda ni wali tu, au chakula fulani ni mboga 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 aina fulani tu. Hapana, mwingine anaweza akatumia Chinese, mwingine asiipende, mwingine akatumia mchicha, mwingine mchicha haupendi akatumia spinach, mwingine spinach haipendi. Kwa hiyo hakuna formula inayoongoza kwenye makundi fulani ya chakula, labda kwenye nafaka fulani, mwingine akapenda ngano, mwingine asiipende, mwingine akapenda shairi, mwingine asiipende, mwingine akapenda mpunga, mwingine asiupende. Kwa hiyo ni hakuna sheria ambayo inawaongoza watu, bali uchaguzi wa mtu azingatie chakula anachokichagua na sharti kiwe kina virutubisho. Anasema kitabu cha Grace Collection kurasa wa 20 haya anasema endapo chakula chako kikizalisha gesi tumboni, kuna hali ambapo watu akila chakula kinazalisha gesi tumboni, hasa wengi wanapata shida ya kula wanapokula maharage, wanawapa shida ya gesi tumboni. Mambo yafuatayo ni ya kuzingatia: usijilazimishe chakula ambacho kinakuletea changamoto. Anasema na harufu mbaya kinywani. Unapaswa kutambua kuwa mambo hayakupaswa kuwa kama yalivyo. Chakula chako hakihitajiki kupimwa. Una akili inayochunguza. Jifunze chakula ambacho waweza kukisharabu. Ushauri huo, ukiona chakula hakikuletei manufaa wewe, hakikunufaishi, basi unapaswa kujua kwamba hali ya mambo haikupaswa kuwa kama ilivyo. Chakula kipaswi kupimwa. Labda kuna wengine anakuja na falsafa ya kwamba mtu akiwa na kilo ngapi anatakiwa ale chakula kiasi hiki, analeta hayo mambo, huenda yakawa na umuhimu mdogo sana, au elimu hiyo inaweza ikawa haihitajiki au haina umuhimu wowote kwa wanadamu, kwa sababu ukiangalia kwenye sheria za asili wanadamu wamekuwa kila miaka yote kabla hata hiyo ya sayansi haijakuwepo, na watu walioishi kabla yetu walikuwa na watu wenye uwezo mkubwa wa akili, wenye uwezo mkubwa wa kimwili na nguvu kubwa ya kustahimili. Na haya mambo ya kupima chakula kwamba kilo fulani ule chakula hiki, mwili wa mwanadamu umepewa sheria, tunasema sheria ambazo Mungu ameziweka. Mtu anapokula chakula, kuna sehemu tu inafika mwili wenyewe unasema hapa imetosha. Watu walioishi kabla yetu walikuwa wakila na wamenufaika na vyakula bila kupima na wana afya nzuri tu. Kwa ndio nimesema sayansi ya kupima chakula, sayansi ya kusema mtu akiwa na umri fulani ale chakula hiki, huwa ni sheria ya asili. Bado tunaangalia tena, anasema ni manuscript list ya 16 ukurasa wa 173 aya ya pili, anasema baadhi wanaweza kula maharage na mbaazi zilizokaushwa. Kuna baadhi ya watu wanaweza kula maharage na mbaazi zilizokaushwa, lakini kwangu, ushuhuda unatolewa kwangu, mlo huu ni wa kuumiza. Anasema kwamba kwake huo mlo ulikuwa ni wa kuumiza, ni kama sumu. Baadhi wana hamu na ladha kwa vitu fulani na hupishalabu vizuri, wengine hawana hamu kwa nakala hizi. Hivyo hakuna sheria inaweza kufanywa kwa kila mmoja. Kwa hiyo kwenye kuchagua chakula, zingatia mahitaji yako. Ni chakula kipi ukila hakikuletei shida? Ni chakula kipi ukila unajisikia vizuri? Usilazimishe chakula ambacho unaona mtu fulani anakula ukaona na wewe kitafaa kwako. Kuna wakati kinaweza kisifai kwako. Kwa hiyo hakuna sheria inayokuongoza kwamba ule chakula cha aina fulani tu.
Kama ni mboga mboga, labda ule aina fulani tu, kama ni nafaka ule aina fulani tu. Hakuna sheria inayoongoza jambo hilo. Jambo jingine ni hali ya hewa. Jambo la msingi sana ambalo unaweza kuchagua chakula linaongozwa na hali ya hewa. Ndio maana katika mpango wa Mungu, kusoma Shuhuda ya Saba ya Kanisa ukurasa wa 132 133, anasema ni mpango wa Bwana kwamba huu ulikuwa ni mpango wa Bwana katika kila sehemu wanaume na wanawake wanapaswa kuhimiza kuendeleza talanta zao katika kuandaa chakula chenye afya kutoka kwenye mazao yao ya nchi zao. Kumbe tunaambiwa kwamba ni mpango wa Mungu kwamba alipanga kwamba kila watu wanapoishi, wanaume na wanawake, watumie chakula kinachopatikana katika maeneo yao. Unaweza ukajifunza jiografia kidogo kwamba sio kila chakula unachokiona eneo unalopatikana kinapatikana eneo fulani. Sio chakula unachokiona katika mkoa unaoishi kinapatikana mkoa mwingine. Ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa majaliwa yake makuu, akijifunza kwa mahitaji ya kila sehemu, akaleta akaandaa chakula fulani kinachochipua kutoka kwenye maeneo yale, na ni kwa kiwango kidogo sana unaweza ukaona, na haijawahi kuripotiwa kwamba watu wanaoishi sehemu fulani au wanaoishi sehemu labda ya ambao hawatumii chakula fulani wamepata changamoto. Mungu analeta kuchipua nafaka mbalimbali. Kuna sehemu nafaka fulani na inaota, nyingine haioti. Kuna watu wanalima katika nchi yetu, kuna watu wanalima ngano na kuna sehemu ngano haistawi, lakini sehemu hiyo hiyo ambapo ngano inastawi, huenda nafaka fulani au mpunga haupatikani, au unakuta na uwele haulimwi huko. Kwa hiyo hakuna sheria inayoweza kuambatana hapa. Ni mpango wa Mungu aliyesanifu kwamba kila mtu kulingana na eneo analoishi, hebu na ajifunze kuandaa chakula kinachopatikana eneo hilo. Ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu hajakosea na wala Mungu hajawaacha watu wema na wabaya. Kwa hiyo alipanga kwamba chakula kinachopatikana kwenye eneo fulani ni bora kwa watu wote. Kwa hiyo kuna watu wanasema niagize chakula kutoka sehemu mbalimbali, ni sawa, lakini wakati mwingine haihitajiki, maana mazao ya asili aliyeyaweka ni Mungu. Anasema ingetupasa, ni Huduma ya Uponyaji ukurasa 296 ya pili au Ministry of Healing ukurasa huo 296 ya pili, anasema ingetupasa kujihadhari sana katika hali zote. Nabii anasema ingetupasa kujihadhari sana katika kuvichagua vyakula. Inapasa pawepo na tahadhari sana. Mambo ya msingi kuchagua chakula, anasema chakula chetu kingefanana na hali ya majira. Kuna vyakula Mungu alivipanga vitumike kwa majira fulani tu ya mwaka. Yaani ukiangalia hata mazao tunayopanda yana muda fulani ya kustawi na muda fulani yale mazao yanakuwa yamekomaa. Na hasa matunda pia. Unaweza kuwa na matunda 10 lakini kila tunda lina msimu wake wa kuiva. Unaweza ukayapanda wakati mmoja lakini kila moja itakuwa na msimu wake wa kuiva. Hiyo ni sheria ambayo unaweza kujifunza kwamba hata sisi chakula chetu kinapaswa kiendane na majira. Tunaishi kwenye majira ya baridi, majira ya moto. Anasema hali ya nchi tunapokaa pia tunapaswa kujifunza hali ya nchi tunayokaa. Nchi yetu ni ya baridi, nchi yetu ni ya hali ya joto. Pamoja na kazi tunayoifanya, pia jambo jingine la kuchagua chakula, angalia kazi unayoifanya. Kama kazi yako ni ya kuketi, chakula chako kimeelekezwa ni cha aina ipi? Vyakula vingine ambavyo vinaweza kutumiwa katika majira fulani ya mwaka na katika hali fulani ya nchi havifai kutumiwa kwa nchi nyingine na katika majira mengine. Ndio maana nilisema kwamba chakula kinapaswa kiendane na sehemu unapokaa. Unaweza ukachukua chakula wanachokula watu mfano watu wanaoishi kwenye hali ya baridi, ukakileta katika watu wanaoishi katika hali ya joto, kikawa hakifai. Anasema hiyo ilikuwa ni Ministry of Healing kurasa wa 296 ya pili. Anasema kwenye leta ya 14 1901, anasema chakula kinachotumika lazima kiendane na hali ya hewa.
Baadhi ya vyakula hufaa kwa nchi moja havitafaa katika sehemu nyingine. Yaani ukiangalia katika dunia hii kuna vyakula ambavyo vinastawi katika nchi fulani, labda katika bara la Amerika, huenda vikawa havifai kabisa katika bara la Afrika kwa sababu ya hali ya watu wanaoishi hiyo sehemu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu alisanifu na akatupa hata sisi mabadiliko au tofauti wa mkoa mmoja na mkoa mwingine wa vyakula. Ni ishara, ni somo la wazi ambalo linaonyesha miujiza ya Bwana. Na hapajawahi kuripotiwa upungufu wa lishe kwa sababu chakula kinachopatikana labda sehemu fulani hakipo sehemu fulani. Kwa hiyo jambo ni jambo limekaa namna hiyo. Anasema ni kwenye Christ Collection ukurasa wa 133 aya 7, anasema yeye ambaye hutoa ujuzi na ufahamu kwa watu wake katika sehemu moja ya ulimwengu atatoa ujuzi na ufahamu kwa watu wake katika sehemu zingine za ulimwengu. Kwa hiyo ni Mungu anayetoa ujuzi wa uandaji wa vyakula katika maeneo mbalimbali. Kwa sababu kuna wengine unaweza kukuta hata kwa mafuta, kuna wengine mfano Singida wanalima alizeti. Kwa hiyo mafuta ya alizeti kwao ni kawaida kuyapata. Ukija mikoa mingine kama Kigoma na sehemu fulani za Mbeya wanalima michikichi ambayo inatoa mawese. Kwa hiyo ukija kuangalia kila sehemu wana uwezo wa upatikanaji wa mafuta kwa urahisi. Wale wanaoishi karibu katika watu wanaolima alizeti wanafaidika na mafuta ya alizeti kwa urahisi. Wale wanaokaa karibu na watu wanaolima michikichi wanafaidika na mafuta ya mawese kwa urahisi. Wale wanaokaa karibu na watu walimaji wa soya wanafaidika na mafuta ya soya. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba wanadamu waishi kwa namna hiyo, wasitegemee chakula cha kuagiza labda kutoka labda Dar es Salaam, kutoka wapi. Chakula ulichonacho kwenye maeneo yako kinafaa sana. Ndio maana angalia kwenye watu wanaoishi eneo hilo, wawe wanamfahamu Mungu, wawe hawana ufahamu Mungu, wamekuwa wakitumia chakula ulichowakuta nacho na wana afya nzuri tu, isipokuwa labda kama kukitokea makosa kwenye uchaguzi wa vyakula, ndio maana unakuta kuna hali ya upungufu wa lishe. Jambo jingine la kuzingatia katika uchaguzi wa vyakula ni kazi tuifanyayo. Unafanya kazi ipi? Ni kazi ya kuketi ama ni kazi ya kutumia nguvu? Kwa kama ni kazi ya kuketi, Mungu ametoa maelekezo sahihi. Kwa unapaswa, anasema uangalifu ni Life and Health, Julai 1, 1905, anasema uangalifu unapaswa kufanywa katika uchaguzi wa chakula chetu. Chakula chetu kinapaswa kuendana na hali ya hewa tunapoishi na kazi tuifanyayo. Kwa hiyo kumbe, jambo jingine ni la kuangalia kwamba kazi tunayoifanya inahitaji chakula kipi. Kuna watu ambao kazi zao ni za kuketi na kuna watu ambao kazi zao ni za kutumia nguvu. Kuna mafundisho yalikuwa yameibuka, wengi wanasema chakula cha wanga ni chenye madhara zaidi. Inatokana na utafiti wa kisayansi, na mara nyingi Mungu hajawahi kuongea na mtafiti wa kisayansi kuweza kutoa mambo yake. Ndio watu wengi ambao wakati mwingine ni hawajui lolote kuhusiana na mambo ya sayansi wamekuwa wakiishi katika maeneo ya kijijini, maeneo yanayofikiwa kwa nadra, wana afya nzuri tu, wanatumia vyakula bila kujalisha ni kipi chakula kinachofaa kwa mtu anayeketi. Watendao kazi za kuketi, chakula kipi kinahitajika kwa mtu anayetenda kazi za kuketi? Kwanza, kwa wale ambao wanafanya kazi ya kuketi, jambo la msingi linatakiwa lizingatiwe. Idadi ya milo inapaswa iwe chache kwao. Wanapaswa watumie chakula chepesi kusharabiwa, ambacho hakitumii muda mwingi, maana chakula kinachotumia muda mwingi kinalipa kazi tumbo, na hivyo unapopata tumbo kazi kubwa, ubongo nao unaathirika. Kwa hiyo hata kazi ya kuketi inakuwa haiwanufaishi. Hata wanafunzi wamekuwa wakati mwingine makosa akifanywa, wale muda mwingi wamefungiwa ndani ya majumba, wanaoishi maisha ya hostel wamekuwa wakitumia chakula wakati mwingine cha watu wanaoketi. Anasema wakati wanafunzi wakiunganisha kutumia mwili na akili, uhitaji wa mlo watatu kwao kwa kiasi kikubwa unaweza kuondolewa. Anatolewa wanafunzi kwamba wakati wakiwa wameunganisha kazi ya kimwili na ya kiakili, Mlo wa tatu unaweza ukaondolewa. Anasema hebu wanafunzi wawe na mlo wa tatu ulioandaliwa pasipo mboga mboga, lakini ukiwa na chakula chepesi kifaacho kama vile matunda na mkate. Kwa hiyo kwa wale wanafunzi au kwa mlo wa jioni, chakula chake bora ni matunda, ambayo matunda huwa yanachukua muda mfupi kumeng'enywa, na mkate. Mkate na wenyewe kulingana na uandalizi wake huwa unachukua muda mfupi kumeng'enywa ukilinganisha na mboga mboga. Mboga mboga ni moja ya kundi ambalo ni gumu kulimeng'enya, hivyo kwa wale ambao kazi zao ni za kuketi, wanapaswa waliepuke kundi hili katika mlo wa jioni. Wakitaka kulitumia kundi hili watumie katika muda wa asubuhi, ambapo chakula hiki kinakuwa kinameng'enywa na muda ni mrefu. Kwa kingine, kwa watu wanaofanya kazi za kuketi wanapaswa wajihadhari sana na chakula cha nyama sana na vyakula vingine vinavyotokana na wanyama kwa sababu ya ugumu wake kwa kumeng'enywa. Na wakati mwingine kwa kipengele hicho takuja tuangalie kipengele kingine kuhusiana na swala la ulaji wa swala la nyama. Anasema hii ilikuwa ni Counsel for the Church kurasa 224 aya 4. Anasema chakula, amesema wamepaswa wanafunzi watumie chakula chepesi. Chakula chepesi anatumia wepesi wa kumeng'enywa, sio wepesi wa upishi kwamba kimekaakaa kama kikaratasi, wepesi wa kumeng'enywa. Moja ya makundi ya vyakula vyepesi kumeng'enywa ni matunda. Matunda, karibia matunda ya aina yote. Maandalizi ya mikate mengi ya maandalizi ya mkate, mkate usiotiwa chachu na aina zake, unakuwa na manufaa mazuri. Na biskuti ni moja ya vyakula bora sana na vinavyomeng'enywa. Mkate uliookwa mara mbili ambao tunasema zwieback unafaa zaidi na unameng'enywa zaidi. Kitabu kinachoitwa Testimony Study on Diet and Food kurasa wa 10 aya ya 11 anasema zwieback au mkate ulioko mara mbili ni moja ya chakula kinachomeng'enywa haraka zaidi na kitamu zaidi. Kingine ambacho kinazingatiwa kwenye watu wanaofanya kazi za kuketi, kama tulivyoona kwamba chakula chao kinapaswa wawe na milo michache kwa siku. Kingine chakula chao kinapaswa ni kiwe chakula chepesi kumeng'enywa. Kitu kingine wanachopaswa kuzingatia ni kwamba imeandikwa kwenye Ministry of Health kurasa 310 aya ya kwanza, anasema huu ni ushauri kwa wote ambao hufanya kazi za kukaa au kutumia akili. Hebu wote ambao ni wanyofu na wenye kujitawala nafsi wautumie. Katika kila mlo tumia aina mbili au tatu tu za chakula rahisi na usile zaidi ya kile kinachokidhi haja. Kila siku fanya mazoezi ya juhudi halafu uone kama hautafaidika. Anasema hivyo kwamba kwa wakati mwingine hao wanaofanya kazi za kuketi wanapaswa watumie aina mbili au tatu za vyakula. Maana yake kama ni chakula anaweka mezani ni aina mbili, labda achukue matunda aweke na mkate, maana yake hizo ni aina mbili. Akiongezea anaweza akaongezea cha tatu kama kipo kama anacho au kama anaweza akatumia kama ni wali, tuchukulie moja ya chakula pia na wakala ambayo inameng'enywa haraka, atumie labda na jamii ya mboga za jamii ya kunde, inakuwa ni aina mbili, wali aina ya kwanza, ya pili ni chakula jamii ya kunde. Kwa anaweza akaongezea na chakula cha tatu, kama anaweza kawa na viazi, ikawa aina tatu. Kwa hiyo huu ndo mpango wa Mungu katika uchaguzi wa vyakula. Kwenye Testimony Study on Education TED kurasa ya 123 aya ya pili nasema kuna uhitaji wa kuzingatia tu si viambata. Kingine tunaonywa pia, hatuzingatii tu kwamba viambata au properties au viinilishi au virutubisho vya vyakula vya chakula viambata vya chakula, lakini kinavyozoeleka kwa mlaji. Jambo la kwanza, hatuzingatii tu kwamba chakula hiki ni cha wanga au cha protini basi kinafaa kwa mtu fulani. Tunaangalia pia lakini kinavyozoeleka kwa mlaji. Je, chakula kile kinazoeleka kwa mlaji? Tunarudi kwenye ile aya ya kwanza kwamba chakula kinapaswa kiendane na hali ya mlaji. Anasema mara kwa mara chakula kinacholiwa kwa uhuru na watu wafanyao kazi za juhudi. Mara nyingi chakula kinachotumiwa na watu wanaofanya kazi za shambani, kazi za makenika, Kazi za kubeba mizigo mizito, kazi za nyingine ngumu. Anasema kinapaswa kuepukwa na wale ambao kazi zao ni za kutumia akili sana. Chakula cha namna hiyo kinapaswa kuepukwa sana na watu wanaotumia muda mwingi kwa kutumia akili. Anasema umakini pia uelekezwe katika kuchanganya kwa usahihi chakula. Pia kitu kingine tuangalie uchanganyaji kwa usahihi wa chakula. Chakula unakichanganyaje katika upishi wako? Unachanganya nakala ngapi katika kupika? Kwa watendao kazi ya ubongo na wengine wa kazi ya kuketi, aina chache za chakula vinapaswa kuliwa katika mlo. Linarudiwa pia, unapaswa ule aina chache za vyakula katika mlo mmoja kwa sababu ya mfumo ulivyojiweka. Kwa hiyo anasema kwa wale ambao wanafanya kazi za ubongo, kazi za kuketi au kutumia akili, mlo wao mzuri ni matunda pamoja na mkate. Ni vyakula ambapo kwao ni vyakula bora sana. Tunaangalia watendao kazi za juhudi. Watendao kazi za juhudi, chakula chao kama nafaka. Nafaka ni mojawapo ya kundi ambalo watendakazi wa juhudi linatumiwa, na maandalizi yote ya nafaka yanaweza kuwa na manufaa kwa watu wanaotenda kazi za juhudi, kama vile kuandaa nafaka nzima katika hali ya makande. Chakula kama wali, ugali ni chakula ambacho kwa watendao kazi za juhudi ni chakula ambacho hakina shida kwao, ukilinganisha kwa watendao kazi za ubongo. Maandalizi ya baadhi ya nafaka kama makande, ugali na wengine wanaweza kuwa na shida kwao katika kumeng'enya, lakini maandalizi fulani ya nafaka kama mkate, biskuti na aina zote za mkate zinakuwa na uwezo wa kufaidisha watendao kazi za kuketi. Kwa sababu gani? Ni nafaka ile ile inayotengeneza mkate na ni nafaka ile ile inayotengeneza labda makande. Unaweza ukachukulia makande yaliyoandaliwa kutoka kwenye ngano na mkate ulioandaliwa kutoka kwenye ngano. Mkate ulioandaliwa kutoka kwenye ngano unakuwa na manufaa kwa mtu aketia afanye kazi ya kuketi, lakini makande yaliyoandaliwa kwa kutumia ngano ile ile yanakuwa hayana manufaa kwa mtu afanye kazi za kuketi, bali yanakuwa na manufaa kwa mtu afanye kazi za juhudi, kwa sababu maandalizi ya chakula tutakapokuwa tunajifunza somo la sayansi ya upishi kwamba makande yalivyoandaliwa yameandaliwa katika kiwango fulani, ila mkate huo unaandaliwa, chakula kinapikwa kwa tunasema complete cooking. Uandaaji wa mkate huwa ni aina ya complete cooking, maanake chakula kinapikwa hadi mwisho. Kwa hiyo kinapoingia mwilini kinapaswa kianze kumeng'enywa tu, lakini makande yanahitaji kwanza yatumikishe nguvu za mwili katika kumeng'enya na katika kutoa vile vimeng'enya au digestive element. Kwa hiyo kuna watu wanasema chakula cha wanga, hakuna chakula cha wanga kwa asili. Ukiangalia nafaka unaweza kukuta kuna wanga, kuna protini. Kuna watu wanaibuka na falsafa hiyo, lakini kwa kawaida huo ni uzushi, kwa sababu hata ukiangalia mkate unatoka kwenye ngano ile ile ambayo ina wanga, ina protini, ina madini ya chuma, ina nini. Lakini hayo hayo makande yanayotoka kwenye ngano pia yana vitu hivyo vyote, lakini katika namna ya upishi ndipo chakula kinaweza ikawa kigumu kumeng'enywa au kikawa chepesi kumeng'enywa. Kwa hiyo upishi unachangia chakula kuwa chepesi na kinafaa kwa juhudi kwa kundi fulani au hakifai kwa kundi fulani. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia pia. Tuangalie jambo la mwisho linalozingatiwa ni hali ya afya. Hali ya afya ni ya muhimu sana katika kuzingatia unapochagua chakula. Je, wewe ni mgonjwa? Je, wewe ni mtoto? Je, wewe ni mama mwenye mimba? Je, ni mama unayenyonyesha? Hayo mambo yana mazingatio yake. Ndio maana unaweza kukuta chakula cha mama anayenyonyesha na chakula cha binti ambaye hana mimba ni tofauti. Kwa hiyo haya mazingatio tutakuwa tunaangalia mazingatio moja baada ya jingine. Kwa leo tuishie hapa na Mungu atubariki katika jina la Yesu Kristo.